Oh. Watu wameongea, watu walikuwa live, watu wameongea, na wale wanaongea ni wachache kabisa live. They only know how to throw words. They only know how to throw words through comments. Osama bin Laden alikuwa anaishi underground, lakini mwishowe alipatikana. Ukuwe unaishi Saudi Arabia, ukuwe unaishi Dubai, ukuwe unaishi California, ukuwe unaishi United Kingdom, ukuwe unaishi Canada, ukuwe unaishi Northern, ukuwe unaishi New York. So long as you are in this world, I'll reach you. You know, mimi sijai, I've can't abuse someone. I speak my mind and I speak according to what I saw and what I'm seeing itafanyika. If I say Dave should not trust anyone, I didn't mean that Fred ni mbaya. Fred anafanya kazi nzuri zaidi, tena safi, tena anafanya kwa ile kiwango ambayo DCI anafaa afanye kazi. Anafanya kazi safi kabisa. But I only said let Dave not trust in anyone. Unaongea tusi na uja, you have not even give us your decision or how you think, wewe unatusi. Tena nasikia wengine wanasema si Ojwang anafanya kazi na mama wa Malindi. My friend, nitakupiga risasi matako. I'm repeating, nitakupiga matako. Nitakupiga matako. Stop abusing whom you don't know. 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 Nimekwambia hivyo. Nadhani umeona. So stop abusing whom you don't know. That's a warning to you, everyone. I always warn. Na sitaki useme, mbona wewe hukusema makitambo? Mbona wewe hukusema? Kila mtu alikuwa anaongea point yake. So wewe unangoja mtu aongee ndio muongelesha vibaya. I've never abused anyone. Mimi nimesema hivi, Dave should not trust anyone. Kwa sababu gani? Mtu kama Mpizi Tycoon alikuwa mfanyakazi ya Dave. Saa hii ukiona vitu ambazo Mpizi Tycoon anafanya zinanibo na karibu nitapike. Zinanibo. How comes Dave hajawahi kukosea mtu yoyote? Unamchora pembe. Mimi Dave nilianza kuwatch 2021. Sijaiona Dave akikosea mtu. Yeye ndiye anakosewa.
Sijaiona Dave. And I trust Dave. Kwa hizi watu wanafanya loyalty test, I like watching Dave zaidi. Dave and Dangulo and Riaga. Those three people. I really like watching them. Dave, Dangulo and Riaga. Wewe time unasema ati I work with the Mama Malindi. Do you know me really? Do you really know me? Do you think I can tolerate those stupid businesses? Do you know me? Do you think I can tolerate that nonsense businesses? Do you think I can tolerate monkey business? How do you see me? I'm someone, hakuna haja nijionyeshe, but it's good to speak the reality. I'm repeating. Dave should not trust anyone. Hamwezi sema hujui kitu ambayo ilitendeka wakati alikuwa anafanya investigation huyu ya Ndolo. Ndio huyu Ndolo mchawi huyu moja moja huyu. Ndolo should be arrested. Ndolo not be kwani ule mganga mbara mganga jigangi. Huyu mganga anafaa afyekwe venye kuna fan moja amesema afyekwe. Good. Anafaa yani eh. That's why nilisema kila mtu, Dave ni mtu wa Mungu bwana. Kila mtu ako na roho yake. Dave angekuwa na roho ile ya Dangulo, huyo jamaa hata Ndolo angeshamalizwa. Dave angekuwa na roho ile ya Riaga na Chisaka na Dangulo. Ah. Silu, mimi hakuna siku I will go against Dave. Akifanya vibaya namwambia, akifanya vizuri pia namwambia. Lakini nimekaa chini, ati nimekaa chini na tusi sasa Dave. Hiyo never on earth. Never. Never on earth. Never on earth. I can't do that. Dave ni mtu ambayo anatumiwa na Mungu. Ndio maana hao ameshinda hao, wanadhani hao watu wangesaua Dave kitambo. Wangesaua Dave kitambo, wangesamuua kitambo. Lakini imewashinda. Dave amewashinda. Let me tell you the reality. Dave ameshinda hao watu. Ndio maana unaona hata wakati, okay, let's take this thing like a politicians. Unajua politicians kama nataka kukumaliza, anaanza na wale wako karibu na wewe. Ndio wanaanza nayo. Ndio ionekane, ndio wakumalize kirahisi. Ndio maana wakaona, wakapiga hesabu, wanaona Champi ako karibu na Senior Dave. Ako karibu sana na Senior Dave. Ama wataona tena, kwani okay, huyu Fred ndiye anasaidia Senior Dave sana. Wacha tumuangamize tena. Ndio sasa utasikia mambo inatokea, Fred sasa hapatikani, hata Dave akikuwa na case hapatikani. Sasa utapata kama hiyo wakati sasa hiyo time ameshaingililiwa. Ndio ameona anasaidia Senior Dave sana. Hizi vitu nyinyi muonangi vitu waje. Hii kazi yenu ni kutusi tu. Mimi naona hii maneno. Sasa wewe unanitusi, ushaniona face to face. Face to face unaniona tu kwa media hapa, lakini hujaniona face to face. So watch your talks. Yes, watch your talk. I don't want to threaten anyone, but watch your talk. Anajua hao wananitusi hao hawaja subscribe YouTube channel yangu. Kazi wako na roho, wako na chuki na mimi, yaani ako na kinyonga ingine bwana, anaona vibaya kanisa. Yaani yeye wengine jamani, wengine sijui wanazaliwa aje. Ya wengine jamani, ya wedha, ya Mungu wangu, binadamu. Yaani wengine wana roho mbaya surely. Ndio maana nilisema kama unataka data, just put your number there, I'll give you data. I'm telling you. Giving you data hizi ni shinda.
I will give you data for you to subscribe. But hii maneno ya kunitusi, hey, hey, wajaribu wrong number. Hujui nimepitia ngapi na hujui kwetu tuko wangapi na hujui nilipata kazi kupitia njia gani. Bunduki. So watch me very carefully. Ya mwisho, si ni ya na kuombea tu. Be very careful